The playlist.
Ulipata shavu moja kali sana, au sio, kutoka kwa waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Lugola.
Yeah.
Alikuwa anafanyiwa interview kwenye MCL, Mwananchi Communication Limited, na alichokiongea ni hichi hapa.
Yeah.
Sasa tusikilize kwanza alichokisema, alafu ndo swali langu litafuata ya.
Yeah.
Ndio.
Tanzania tuna wasanii wawili ambao wanachuana, Diamond na Alikiba. Wewe ni mpenzi wa nani kati ya hao wawili?
Kwa bahati mbaya sana hawa wawili wanaochuana, mimi ni mpenzi wa walio chini yao kidogo. Mimi Aslay pamoja na Beka ni vijana ambao mimi wananikonga sana, na wakati mwingine nikimsikiliza Beka na wimbo wake wa Alibebe au Sikinai najikuta nanyanyuka naanza kucheza. Kwa hiyo mimi nafikiri japo Alikiba na Diamond wanachuana, lakini wakae vizuri. Hawa vijana wanakuja mbio, wanakuja sana.
Mheshimiwa Waziri kwanza amekukubali sana wewe pamoja na mwenzako Aslay, lakini anasema Diamond na Alikiba waangalie.
Yeah.
Nakuja kwa spidi sana. Najiona huko baadaye.
Tunajua, unajua kila anayepambana, yaani Diamond na Alikiba wamefika pale, lakini juhudi zao wamefanya muziki mzuri, lakini pia wamekuwa wakijitoa, wanajituma. Kama hujitumi, hujitoi, ufanye kazi nzuri, huwezi kufika pale ambapo wamefika. Lakini wamekuwa wamefanya kazi nzuri, wanajituma, wanajitoa, unakuta kuna muda hata walali wafanye nini, umeona wanajitoa wakishirikiana na uongozi wao ambao unawasimamia kuhakikisha kwamba muziki wao unafika sehemu fulani, yani umeona wanapambana. Kwa hiyo hata mimi pia nawishi siku moja nifike kule. Sijajifananisha na Diamond au Alikiba, lakini nawishi siku moja nifike level zile, kwa sababu nahisi amenitangulia kwa vingi. Yaani ukweli utabaki. Mheshimiwa kaongea kwa upendo wake wa dhati kabisa kwenye mziki wangu. Umeona kaongea, lakini wapo viongozi wengi ambao wanapenda mziki wangu. Sio Mheshimiwa Kangi Lugola tu, wengi. Na ameonyesha mapenzi yake kabisa wazi hadharani na hajataka kuyaficha. Wapo wengine wanapenda muziki wetu lakini hawataki kuyaonyesha. Umeona? Ndio kama vile unaona anaona labda nikionyesha hapa kwa ukubwa wangu nilokuwa nao nampeleka kule, sitaki nimpeleke kule. Ujue mimi naamini kabisa interview ya mheshimiwa wa mambo ya ndani waziri imeniongezea kitu. Kuna watu wengine ambao walikuwa wanijui au wanafuatilia sana siasa. Baada ya kuona hiyo nani wewe ulomtaja? Wakajaribu kunitafuta wakaona kazi zangu nyingi, na sio mheshimiwa Kangi Lugola. Wapo waheshimiwa wengi wanasupport, yupo mheshimiwa waziri January Makamba.
Yeah.
Tena alinipa shavu hadi la kufanya ile wiki yake ya mazingira.
Yeah.
Nikafanya nyimbo, nikafanya show, na kwenye ile issue ndo nilipata kujuana na viongozi wengine wengi ambao wananipenda, wananifuatilia, lakini mimi nilikuwa sijawahi kuonana nao.
Yeah. Yeah. Ulishinda sana ile. Mm.
Na nilikuwa sijui, yani kukaa kwamba nakaa kwamba bwana kuna viongozi kumbe wanapenda muziki wangu wanafuatilia.
Mm.
Sijui, lakini kiongozi wa kwanza ndio huyo Kangi Lugola, nilikutana naye kwenye zile issue. Nilikuwa naimba pale, alishuka kaja akawa yani anacheza na mimi. Wakaja viongozi wengi.
Mm.
Umeona, wakanitunza sana, nikagundua kumbe wao waheshimiwa pia wanafuatilia muziki wangu.
Mm.
Nikajua tu wanafuatilia wana tu mitaani vile vile kama vile, kumbe muziki wangu.
Mm.
Lakini nikaliona hilo kwamba muziki wangu kwanza una heshima ndani yake.
Oh yeah.
Kuanzia audio zake hadi video. Maneno ya kwenye muziki wangu ndani ya muziki wangu yana uzito. Sio madogo. Yaani sio uzito mdogo. Kwa hiyo nikaona ni haki yangu tu waheshimiwa kupenda muziki wangu, lakini hata watu wengine. Lakini pia nawashukuru kwa kusupport, support kubwa sana hiyo.
Oh yeah. Ya kizazi sana.
Awe. Beka, tukirudi kwenye msiba wa Sam Kweli, kifo cha Sam Kweli, ulikuwa ni moja kati ya watu ambao posti zako zilisambaa, I mean posti yako ilisambaa sana kwenye page za watu kuhusiana na kile ambacho ulikizungumza kwamba kuna project ambayo mlitakiwa kufanya wewe na Sam Kweli.
Yeah. Yeah.
So unaweza ukaizungumzia pia hiyo kwa upande wako, ilikuwa tayari mmeshafanya project na Sam Kweli au mlikuwa kwenye process za kufanya kazi? Na kama kweli mlishafanya project yenu mmepanga inatoka lini baada ya Sam kufariki?
Tujawahi kufanya project, lakini ni mtu ambaye kwanza Samu mi kwangu mkubwa kwenye mziki na hata umri pia mkubwa. Mimi nilikuwa namsikiliza Sam niko Morogoro huko. Yaani Morogoro nyumbani nasoma namsikiliza Sam ukweli. Katoa goma lake hilo na watu wanalifagilia kinoma. Lile usiponiona sina nini unaona?
Sina raha.
Sina raha lile.
Mm.
Wanafuatilia yani nikawa nampenda, akaja akatoa magoma mengine, mimi nikatoa ngoma kama 3 4, mimi niko Ifakara sijakuja Bongo kufanya mziki. Kwa hiyo mkubwa.
Umeona? Nimekuja Bongo kufanya mziki pia, tumetoboa, nikawa nakutana naye sehemu tofauti tofauti. Ni mtu ambaye hana ubaguzi, anampenda kila mtu japo kwa tangu. Unajua sio sanii tuko hivi. Si mnaona mimi hapa leo na ngoma 9 au 8 na zimefanikiwa kufika sehemu.
Mm. Mhm. Mm.
Nikutana na mtu ambaye mchanga, baadhi yetu mvimbo wake sio wa nchi hii. Yaani mvimbo wake sio wa nchi hii. Yaani mtu anatuna, yani haelewi.
Mvimbo wake unakuwaje huo?
Mvimbo wa dunia. Yaani mtu sio wa mila, na kati ya mila yenyewe inauzwa shilingi 50.
Wa mila huo.
Yaani mtu anavimba, mimi hizo vitu sina, afu sijawahi kulelewa huko.
Eh.
Yaani sijaelewa huko, yani mimi naaminigi kwamba mimi kama nilihaso mpaka kufika hapa, basi hata mtu mwingine pia anahaso. Kwa hiyo mimi mtu yoyote anayekuja mbele yangu namuona niko sawa naye, niko kila kitu, nimempita tu labda mimi na nyimbo, naimba au nafanyaje vitu kama hivyo, sijai kujitofautisha.
Yeah. I like that. So do I. I like that.
Kwa hiyo Samu mkubwa kwangu, na alikuwa tukikutana sehemu yoyote ni mtu ambaye anakushauri, anakusupport, anafanya vile, ukimpa hivi.
Mm.
Mara mwisho ni mara kwanza tulikutana kwao kule. Kule kwao wapi kule njia ya kwenda Tanga.
Mm.
Kinani sijui kunaitwaje sijui. Kwa kule tuliongea ongea, alafu nikaja kukutana naye tena kwenye kituo fulani cha radio, alikuwa ameenda kutambulisha nyimbo yake, tukaongea ongea. Hapo ndo akaniambia mdogo wangu inabidi tufanye kazi moja.
Mm.
Nikamwambia hilo halina shida, tutafanya tu bro. Umeona?
Mhm.
Lakini nikutana naye mara mwisho alikuja studio kwetu pale anakofanyia kazi sana kwa Maximize.
Kwa Max, yeah.
Alikuwa anafanya ngoma yake.
Oh yeah.
Alifanya pale pia akasema, sasa mdogo wangu mbona kama unazunguka zunguka kazi yenyewe? Nikamwambia sizunguki, mambo yanakuwa mengi, lakini mimi sio kwamba sipendi kufanya nyimbo, napenda sana kwa sababu nikifanya nyimbo nawe pia itanisogeza we mkubwa.
Mm.
Kwa hiyo mambo tunaendelea tutafanya. Akasema poa, lakini after pale kama kumepita wiki 3-4 nikasikia amefariki. Kwa hiyo ndio maana kwenye msiba wake nilivyokuwa nahojiwa nilikuwa naongea, kwanza ilikuwa inaniuma kwa sababu kwanza uliniuma sana msiba, ni mtu ambaye nilikuwa nampenda. Wapo wasanii wengine wengi nawapenda kulingana na maisha yao, lifestyle yao wanaishi mitaani tunavyoishi. Yaani mtu yuko safi, hana tatizo, hana vile usanii wake. Kuna wakati unajua si wasanii, lakini kuna sehemu natakiwa tuonekane wasanii, lakini kuna sehemu zingine usanii inabidi ukae pembeni tu. Kwa sababu kwa binadamu wa kawaida unakuwa si binadamu tu.
Kwa binadamu wa kawaida. Mm.
Hakuna kipi hapa.
Mm.
Umeona? Kwa hiyo nilikuwa napenda maisha yake, ndio maana nilikuwa naongea vile na nilikuwa kitu ambacho kilinishtusha. Mimi mwenyewe nilikuwa natoka studio saa 9 narudi nyumbani nimekuta post imepostiwa.
Mm.
Sijaamini. Kwa hiyo mpaka kesho yake ndio maana nikaenda msibani, nikakaa nikaona vitu hivyo. Yaani mtu yote ambaye unakuwa na ukaribu naye ikitokea kitu kama hiko lazima ikuume sana.
So kifo chake kiliwasha taa gani kwako wewe?
Kilionyesha kwamba anatakiwa uishi na watu vizuri. Ndio maana unaona kwenye msiba wake walienda watu tofauti tofauti wengi, japo wasanii wengine walikuwa, kuna wasanii baadhi, kwa sababu kulikuwa na story kwamba wasanii hawajatokea kwa wingi, hawajafanya nini, lakini sikutaka kulaumu na sitaka kuongea sana hilo kwa sababu huwezi kujua tukio limetokea wakati gani na wasanii wengine ambao hawajatokea walikuwa kwenye issue gani. Inawezekana walikuwa wana mashow na nini, wako mbali kwa walishindwa kuhudhuria. Lakini kwangu nimejifunza kwamba ukiacha huu muziki au ukiacha huu maarufu uliokuwa nao au hivi 200 300 tunavyopata saa hizi, kuna maisha mengine, alafu hiyo hali ikitokea unaweza ukajuta au familia yako ikajuta, kwa sababu wewe ndugu yao alikuwa anakuona kwenye yani mtu maarufu, unaishi, unatoa magoma, unafanyaje, lakini labda ndio umefariki sasa.
Yeah.
Mbona watu hawaji au hawasapoti? Kumbe kuna watu walikuwa uishi nao vizuri, ufanye nini, yani kwa inabidi na wenyewe wakuignore tu, wakuache upambane na hali yako. Kwa hiyo nimejifunza kitu pale, natakiwa uishi na kila mtu vizuri.
Oh yeah.
Ukipata na tatizo lolote, watu watajitokeza, watakusaidia.
Yeah.
Sisi wasanii tu na maisha yetu tunaigiza sana nje kwamba tuna miela na watu wanajua tuna miela. Yaani watu wanajua tuna miela kweli, kumbe ni tofauti. Tuna hela za kubadilisha mboga, sio miela hiyo, sio mawe hayo.
Sio kwamba mna mawe.
Yaani maisha yetu sisi tunaigiza. Mimi huo kweli naongea kwa sababu hata nikifa wapo watu, wapo watu hawa kwenye mziki, yani kwenye huu mziki.
Lakini kuna watu wamejenga nyumba, wanaendesha magari ya kifahari.
Yeah, kwenye huu mziki wetu wa Bongo wapo watu wachache ambao wana hela kweli zinafanana hawazidi.
Mm. Ambao wanafika kama wanazidi 10.
Yaani watano wenyewe wafiki.
Mm. Ni nani na nani ambao wana mkwanja?
Watano wafiki mzee. Wapo, yani wapo, yani ukisema labda watu wanapata mkwanja kupitia mziki wao kweli, labda wakina Alikiba, wakina Diamond, wakina nani, hao wana mkwanja ambao sio, yani mkwanja ambao unafanana na maisha yao kiasi fulani.
Mm. Mhm.
Tofauti na wasanii wengine tulikuwa chini huku tunawaigizia watu kwamba na mkwanja.
Mm.
Kuna muda anaweza akapiga picha tu na miela ya watu au na ndinga la mtu au kwenye mjumba wa mtu, kwa maana nimepanga nasema wangu nimejenga shughuli. Kwa hiyo natakiwa tuishi maisha ambayo yanafanana na sisi mara nyingi.
Nani huyo?
Wapo, wapo.
Eh.
Mimi sitaki kuongea lakini wapo.
Mm.
Na maisha yao mimi sijai kuyaishi. Naamini kabisa hata Watanzania tumewakilimisha hivyo.
Yeah.
Wanaoshabikia muziki yetu wanataka wanione mimi nipo kwenye bonge la jumba mgorofa.
Yeah.
Aona bonge la ndinga ndo aone sasa huyu ndo msanii wetu ambao tunataka tumsupport.
Nawe.
Ukikaa nyuma nyuma sana na wenyewe wanakukataa.
Oh yeah?
Yaani unaona, yani sijui ikoje, yani watu wamewezeshwa hivyo. Kumbe wana wanatakiwa washabikie muziki mzuri tu. Sio hivyo. Mimi siwezi nikaposti mjumba wa mtu nikasema wangu. Ah, hiyo haiwezekani. Nitaposti siku nyumba yangu nikishafanikiwa nayo. Bwana hii hapa hii. Hii ndo yangu sasa.
Yeah.
Hivyo.
Unajenga sasa hivi?
Hapana, sijaanza kujenga. Lakini yani nyumba yangu sijaanza kujenga.
Umesema utaposti siku ukishakuwa na nyumba yako.
Nikiposti siku nikishakuwa na nyumba yangu nitapost, yani nikishaisha ikifanya, lakini kuna nyumba ambayo tunaisia tunaimalizia, lakini ni ya wazazi wangu.
Ah, okay, sawa.
Alafu Morogoro huko.
Okay.
Okay.
Kizazi.
Umetoa ngoma yako ya video ya ngoma yako ya Siachani Naye.
Yeah.
Lakini kwenye comments pia kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa wakilalamika kuhusiana na video ya Mbayuwayu. So wengine wamesema kwamba wanatamani before hujatoa project nyingine utoe kwanza video ya Mbayuwayu. So Mbayuwayu ni moja kati ya ngoma zako ambazo hazina video.
Yeah.
So unaizungumziaje hiyo?
Unajua kwa nini mimi niliacha kushuti Mbayuwayu? Na hata nilishuti nyimbo zangu mbili ambazo nilikuwaga sijazitoa official. Ile Tuesale inofanya na Mr Blue na ile Naona Kiza.
Yeah.
Zile nilizitoa audio, sijakuja hata hapa kuzitambulisha, niliziweka tu.
Yeah.
Nilikuwa nazipima. Kuna nyimbo, unajua siku hizi watu wana kawaida ya kupima upepo.
Upepo eh? Yeah.
Utakuta mtu anaweka nyimbo tu. Akiona inafanya vizuri anashuti, anakoma nayo. Akiona haifanyi vizuri anaachana nayo. Kwa hiyo nilitoa zile Tuesale nikaona watu, bwana watu wengi, yani watu wengi, yani mwadi mwenyewe unashawishika. Nikashuti nikatoa. Naona Kiza pia nikashuti nikatoa, na ni ngoma ambazo nikipata nikiwa kwenye show naimba.
Vibe lake la hatari.
Vibe lake, yani naona Kiza utasema sio niliwekeza hapo kiasi gani. Yani watu wanavoruka, wanavyopenda yani. Yani kuna muda unaambia usiimbe nyimbo nyingine, imba Naona Kiza. Au imba sio tu ile Tuesale na Mr Blue. Kwa hiyo Mbayuwayu kwa nini sijaishuti? Nilitoa, nilikuwa naipima. Lakini watu wachache wanao comment. Lakini hao wachache nitawapa video yao.
Upepo wake mdogo.
Au sio?
Hao wachache nitawapa video yao.
Lini?
Siwezi kuahidi lakini nitawapa.
Sawa.
Yeah.
E bana Beka, tumepiga mastori mengi sana na time yetu imekata.
Yeah.
So fanya kama una bless ngoma yako na kama una chochote kile unataka kushare kwa fans.
Yeah, bwana, huu ndo mzigo wangu mpya baada ya Kibenteni. Ndo huu hapa mfuatano wetu Siachane Naye, mziki mzuri. Mimi naamini ni mziki mzuri. Na huu ni dedication kwa wote ambao wanapendana kweli. Yaani wenyewe wasikilizi maneno ya vidinga popo, watu wanafiki wanafiki. Unajua wapo watu ambao kazi yao yani vidinga popo, yani kazi yao kuyachimbua chimbua tu mapenzi ya watu ili wawatenganishe, wagombane, wachane, wenyewe ndo waishi.
Ndinga pop.
Kwa hiyo hao ni watu ambao wanapendana, maneno yanakuja, yani wanakwepa kama nyani wazee. Hawasikii, yani wenyewe hivyo, yani wanapendana tu, wanalala njaa, wanafanyaje, lakini bado wapo kwenye mapenzi ya dhati. Kwa hiyo kikubwa mziki ndo huo, nimewapa wale mafans ambao wanasupport mziki wangu, mziki wapa naamini mzuri, wanisupport tu na wasupport mziki wangu hivyo yani. Na kingine nawapenda sana, wategemee vitu vizuri kutoka kwangu, siwezi kuangusha. Yani vitu vizuri hapa ndo kwake vimezaliwa, vimelala.
Kizazi sana.
Yeah.
Boys and girls, ladies and gentlemen, tumepiga mastori kibao na BEKA FLAVOUR na unaenda kusikiliza flavor yake Siachani Nawe. Mimi ni the MVP, Half Man of Amazing, Lil Ommy. Shout out to Ami Girl, DJ D Slash, ameshinda sana playlist ya ngoma kali. Shout out to Alan Donald, the producer, Nick Mills na Jalilu Zaidi kwenye kamera, na wewe pia kwa kusikiliza kuanzia time ile mpaka time hii hapa. Sisi na wewe ndo tunaachana, lakini BEKA FLAVOUR haachani naye, na sisi na wewe pia hii wiki yote hatutaachana na wewe.
Hatuachane naye.
The playlist.